Nataka nizungumze naye Abdul Kiba amejipangaje na analipi anatuambia kuhusiana na show hii. Abdul Kiba, mambo vipi?
Poa poa, nakwaje?
Nini hapa next door? Tumeona maandalizi ni makubwa sana na bila shaka kuna kitu kikubwa kinakuja.
Kitu ambacho unatakiwa kujua kwa siku ya tarehe 29 ni sikukuu ya Watanzania wote ambao wako Dar es Salaam. Anakaribishwa hata alokuwepo nje ya mkoa huu, wherever alokuwepo nje ya nchi kuja tarehe 29. Tumewaandalia miaka 15 ya Alikiba ambayo nitakuwepo mimi, watakuwepo Kings Music, watakuwepo Bernard Barnaba, nani Mwana FA, atakuwepo Numzi Wanda, atakuwepo Kayumba. Kwa upande wangu mimi nimejipanga vizuri na kiukweli nategemea kufanya miujiza kutosha siku ya tarehe 29.
Okay. Tumesikia kutakuwa kuna bendi.
Kwa upande wangu nimejipanga vizuri ya. Nitaperform, kuna nyimbo ambazo nitaimba kwenye band na kuna nyimbo ambazo nitazimba kawaida. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji ambaye anisikiliza mimi sasa hivi akae akijua kwamba na mapinduzi ambayo nimepanga kuyafanya kwenye show zangu ambazo nafanyaga ambazo watu wamezizoea. So nadhani hii nitakuwa sio mara ya kwanza kwangu, ila Dar es Salaam sijai kufanya hichi kitu mara nyingi, nilikuwa nikifanya nje tu show za bendi. Ila nadhani tarehe 29 ndio itakuwa siku ya kuwashangaza Watanzania na wote ambao watakuja kwenye show yetu ya Funga Mwaka na King Kiba pale Arena. Wategemee kwamba wataniona mimi nafanya vitu vingine tofauti.
Okay, kiingilio ni shilingi ngapi by the way?
Ziko VIP ticket kwa mtu mmoja ni 50,000 na kama utahitaji table unapata meza kwa 400,000 mkiwa 8. Vile vile ukiwahi tiketi ni 15,000. Ukija getini tiketi unauzwa kwa 20,000.
Okay.
Yeah.
Kama ulivyosikia maandalizi ndio yamepamba moto. Tumeona kuna watu wamejaa, kutakuwa na red carpet.
Yeah, hivyo vitu vyote vipo. Nadhani hii show ni kubwa na inaeleweka kweli ni show ni kubwa. Kwa hiyo kuna maandalizi ya kutosha ambavyo surprise kibao zitakuwepo. Siwezi kuzizungumzia ukiwa kama mshabiki wa King Kiba, mshabiki wa Kings Music, mshabiki wa wasanii wote ambao umesikia wapo, you need to come. Uje kujua kwamba nini walituandalia, kipi ambacho wametushawishi tuje. Kiukweli mimi nakwambia njoo wewe, njoo na rafiki yako, njoo na mpenzi wako, uje kuona nini kinatokea, nini kinaendelea. Tumepanga vitu vizuri sana vya kuvifanya. Nadhani I wish yani hata ingekuwepo leo, ila kwa kuwa ni tarehe 29 naamini kwamba ni miujiza hadi huu mwaka unapinduka. Story itakuwa ni moja tu. Yeah.
Asante sana Abdul Kiba, lakini nataka nirudi kwako kwenye muziki wako sasa, kama Abdul Kiba, kwa sababu kuna mengi sana tumeyapitia, mambo mengi sana yamepita kwako na sasa hivi naweza kusema upo kwenye mafanikio. By the way, sasa hivi ni umeoa, mambo yamebadilika sana. By the way, kwenye kuoa nini kimebadilika kwako sasa hivi kutoka Abdul Kiba?
Kilichobadilika kwangu, najua maisha ya kuwa bachelor na maisha ya kuwa ya ndoa ni vitu viwili tofauti. Maisha ya ndoa kuna vitu vingi unajilimit. Maisha ya kawaida unaishi tu kwamba kwa sababu hamna mtu ambaye anakulimit. Kwa sasa hivi kuna vitu vya msingi ambavyo nafanya na vingine ambavyo nilikuwa nafanya kwa kujisahau siwezi kuvifanya tena kwa sababu najua niko kwenye ndoa na niko na mke pia. Kwa kuna vingine ambavyo nimevipumzisha. Nipo kwenye maisha ambayo kujua kwamba mtu hata akiniona nini nafanya, akinikuta na mke wangu anajua kwamba Abdu kaoa sasa hivi, Abdu ni mtu mwingine. Yeah.
Mara nyingi nikipita kwenye status zako nakutaka kuna watoto fulani warembo wanaimba vinyimbo nyimbo fulani hivi. Havikuletea matatizo kwa wife nini na nini zile?
Mke wangu mimi kanikuta kwenye mziki. Kama kanikuta mimi kwenye mziki, mimi siwezi kupoteza mafans wangu kwa sababu ya mke wangu. Ila anajua kwamba nilimwambia sisi tunafanya mziki na wapenzi wa mziki wengi wao ni wanawake na watoto. Sisi wanaume huwa tunachukuliwa tu bwana, twende tukamsupport. Kwa kuwa wewe unampenda mwanamke ni lazima uende. Au vipi? Nawaambiaga kwamba hao nawaona napata hizi na ni lazima niziposti kwa sababu bila wao hatuwezi kufika popote. Hao wana support mziki wetu. Kwa leo amejishoot video anahitaji wewe na yeye umuonyeshe kwamba ukweli kile alichokifanya wewe unakisupport. Mimi na appreciate alichonifanyia, kwa hiyo inabidi na mimi na appreciate kumfanyia hicho kitu.
Ila wivu wivu lazima awe nao.
Of course hata mimi mwenyewe pia nakuaga na wivu lakini sio hivyo.
Yeah.
Yeah.
Haijafikiaga ile bana no siwezi usifanye sana nini, si unajua zile.
Hizo zipo na ni limit, kuna limit na ni limit. Lakini sasa na pia kuna video nyingine pia naziangalia zinakuja. Kama zinaona hii hata haipaswi siwezi kupost. Yeah, ila naangalia ambazo kidogo zimekaa zina ustaarabu.
Lakini uliingia kwenye maisha ya ndoa muda mchache sana baada ya kakako pia kuingia. Ulikuwa imepanga ama ilikuwa ndo inabidi na mimi niingie, au ilikuwa mmearrange kabisa bana utaingia baada hapo?
Vitu vyote ambavyo umeviona vimetokea ni ilikuwa ni arrangement ambayo ishapangwa muda. Yeah, kwamba alianza yeye kwenye muziki wakamjua Alikiba akaja Abdul Kiba. Kwa hata kwenye kuoa alianza Alikiba akaja Abdul Kiba. Kwa ni arrangement ambazo tulizipanga toka hapo awali.
Turudi kwa Kings Music, tayari mna project za kama kundi, lakini by the way umeachia project yako binafsi. Jana leo uliachia project, itakuwa nimeona video tofauti.
Kwa wakati bado.
Lakini mapokezi unaonaje Kings Music? Umekuja tofauti, sio yule tena Abdul Kiba kama solo artist.
Kwanza inabidi utambue kwamba Kings Music ni record label ambayo project ambayo tuko nayo sasa hivi ni project ipo, ni endelevu, lakini pia mbele hapo kuna wakati ambao utaweza kumsikia Keituga, kuna wakati utaweza kumsikia Chid, kumsikia Kill, utanisikia mimi. Kwa mbele kwamba nitakuja kama solo artist vile vile, nitarudi nikiwa kama na wasanii wenzangu. Na tukizungumzia upande wa mapokezi, kiukweli alhamdulillah, mapokezi yako vizuri, tena tumepokelewa kwa mikono miwili. Kikubwa ambacho tunawashukuru sana Watanzania na tunawashukuru wote wanaosupport muziki wa Kings Music. Wametupokea vizuri.
Okay, Abdul Kiba nikiangaliaga ni tofauti kidogo na Alikiba. Kwenye kitabia mnaendana, sio watu wa kikikiki, lakini kimuonekano ni tofauti. Umetoboa masikio.
Hapana. Masikio sijatoboa, ila hizi unazoziona pellet nimevaa ni za kubandika.
Kwa nini hujatoboa? The way labda utoboa, lakini the way ni njia kwenda kutoboa.
Sidhani kama ni sahihi kutoboa. Mimi nimezaliwa sijatoboka sikioni, sijatoboka puani, kwa hiyo siwezi kutoboa. Hivi unavyoviona ni mapito tu ambayo hapo tunayafanya. Kuna wakati utafika kwamba huwezi kufanya hivi vitu. Sasa kwa nini nijitoboe?
Kuna vitu vingine ambavyo huwezi kuvifanya, kutoboa kipini labda, au the way ikitokea baadaye umehit, una mambo mengi unaweza kufanya vitu kama hivyo.
Huu wakati ambao tuko nao ni wakati ambao wa ujana, na tunafanya hivi kwa sababu tumeingia kwenye muziki. Muziki unahitaji show attention, kwamba mtu akiniona awe na attention na mimi. Kwa mimi mwenyewe najibrand vipi? Ndio ndivyo the way umeniona hivi nimejibrand. Lakini kuna maisha baada ya muziki. Nahitaji kesho kuja kuwa na watoto na wajukuu. Kwa wajukuu zangu na watoto zangu pia wa kiume watoboe? Hapana, sijalelewa hivyo. Kwa haya ni mapito tu ambayo tupo nayo. End of the day itakuja takata tulia. Siwezi kufikiria kutoboa sehemu yoyote ikiwa nimezaliwa sijatobolewa.
Nataka uniambie list ya au top 5 ya wasanii wako waliofanya vizuri mwaka 2018. Unaweza kutoka sehemu yoyote, isiyo labda kama King Kiba pekee, kama utakuwa na option tofauti.
Sawa. Kwa
Kama ni top 10, kama top 5.
a part of my family unawataka wasanii nje. Naweza nikamzungumzia Aslay amefanya vizuri. Nandy amefanya vizuri. Pia vile vile nimzungumzie Mbosso amefanya vizuri. Barnaba pia amefanya vizuri. Nani mwingine napenda kusikiza nyimbo zake? Hata nimependa pia the way Ruby alivyorudi sasa hivi baada ya kuwa kimya. Yeah, nimependa sana. Vile vile na The Mafik ni watu ambao mara nyingi nawasikiliza na wananiburudisha ninapokuwa sometimes nimechill somewhere nini.
Najua Team Kiba huku King Music kama yote. Nadhani bila shaka huwezi kunikwepa kwepa. Turudi kwa Mbosso. Mbosso nyimbo gani ambayo amekukuna kidogo kwenye uandishi labda nini na nini?
Sometimes mara nyingi namsikiliza kwa sababu napenda kile anachokifanya, ila kuna ile wimbo gani unauimba sana. Sometimes nikikaa na uplay mwenyewe pia kwenye radio. Ule wimbo ambao hata kuna mdada ameupiga kopi.
Unao kwenye playlist yako?
Yule mtoto wa Dija Kopa.
Hodari. Hodari.
Sijui nitafute.
Unao hapo
I hope yeah.
kwenye playlist yako?
Mimi si unajua mimi mwanamuziki kwa kama mwanamuziki napenda kitu kizuri. Nadekezwa of course yeah.
Unadekezwa.
Nadekezwa, ni muziki mzuri sana.
Okay, kwa hiyo ni mmoja kati ya wimbo ambao unausikiliza sana mara kwa mara.
Sana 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 sana. Tena hususan verse ya pili.
Ipi unaweza
Ile na kam kam wenzangu alfajiri yo. Yani na kam kam ina mbili ya alfajiri.
Nishaveshwa nyota, cheo chake kikubwa cha mapenzi kanjaza. Yeah. Napenda sana kusikiliza
Okay, la mwisho kwa mashabiki wako, tuokoe muda na mambo mengine yaendelee. Abdul Kiba una vitu vingi sana, hatuwezi kuvimaliza by the way kwa haraka hii yani, lakini mwisho wa siku tufanye interview iishe.
sana.
La mwisho kwa mashabiki wako, promise 2019 tunaingia na kuna mambo mengi yanakuja. Mwaka huu ndio mmefungua kama King Music, pia una project zako binafsi. Nini pia linakuja?
Kiukweli ambacho naweza nikasema next month vile vile tutaufungua kama tulivyoufunga, ila wategemee wapenzi wa muziki mzuri kutoka familia ya Kiba wakiwemo na Kings Music, yoyote kati yangu mimi au kuanzia bro paka mimi na wenzangu ambao niko nao, yoyote anaweza akaja, ila kiukweli hususan mimi niko vizuri na wanitegemee kunipokea kwa mikono miwili anytime from now. Narejea Abdul Kiba nikiwa kama solo artist. So yeah.
Tumekumisi bro, bila shaka kama kawaida yako.
Waambie wasijali, narejea na mabadiliko makubwa ambayo nimefanya ya muziki.